Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi KILLY pamoja na CHEED wameamua kufanya hili kama kuaga Konde Music Worldwide, lakini pia kuonesha kuwa wao wako under ile record label ya Konde Music Worldwide. Na pia kitu kizuri ambacho kimeweza kufanyika ni kuwa inavyoonekana hawa miamba hawajalipishwa chochote, kwa sababu nadhani ni kwa sababu wao KONDEGANG ndo wamevunja mkataba, lakini right kama hawa jamaa ndo wangevunja mkataba, nadhani wangepaswa kulipa kama ambavyo tunaona kina Rayvanny walivyolipa, kina HARMONIZE walivyolipa kipindi wanatoka pale Wasafi. So kitu kama hicho pia nadhani kingefanyika endapo hawa wawili wangevunja mkataba, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kuwa wale KONDEGANG record label ndio imevunja mkataba na si hawa wasanii wawili. Kwa maana yake hawajalipishwa chochote kile. Ndio maana hata kuna nyimbo pia mbili ambazo HARMONIZE ameweza kuwapa kama zawadi, ni video ameweza kuwapa kama zawadi kwa hizi video mbili ambazo zimegharamikiwa na record label ya KONDEGANG, tunawapa kama zawadi ikawe mwanzo wa maisha mapya huko mwendako. Kwa maana yake unaweza kuona wametoka, lakini wametoka kwa amani. HARMONIZE mwenyewe ameweza kuambia kwamba bwana, nawaombeni heri huko mwendako, mkawe wasanii wakubwa na wakubwa zaidi katika taifa hili la Tanzania. Sasa baada ya hawa wasanii bwana kuwa wametolewa KONDEGANG, CHEED pamoja na KILLY, hapa CHEED alianza kwa kufuta ile musician signed under record label ya Konde Music Worldwide. Wameweza kufuta hicho kitu. CHEED hapo kipita utakuta sivyo ameandika ni East African musician for booking, akaweka pale email yake Rashidi Mganga 255@gmail.com. Lakini pia hapa KILLY pia akaweza kufanya the same thing, akaja akasema tu hapa ni from East African musician from East African Tanzanian singer boy for booking, akaweka pale namba yake ya simu kwamba bwana piga hapo, nadhani utanipata. Unaona bwana, so huyo ni KILLY ameweza kufanya hivyo pia, naye ameweza kufuta ile signed under Konde Music Worldwide. Maanake wote hawa sasa hivi ni wasanii tu wa hapa Tanzania ambao wako wanajitegemea wenyewe. Pia akaja akasema KILLY na CHEED tayari wameshafuta vielelezo vyote vilivyokuwa vinasema wapo chini ya KONDEGANG, na pia wamefuta posti zote za KONDEGANG. Sasa ni wasanii wanaojitegemea. Ya, hicho kitu pia nilikuwa nimeshasahau kuambia ni kwamba hawa pia sasa hivi wamefuta zile zote ambazo zilikuwa zinawaonyesha wako under KONDEGANG. Wote wameshafuta, lakini picha zote ambazo pia walikuwa wameweka pia wamefuta. Alafu pia huyu KILLY kamaliza kabisa kila kitu. Kamaliza kila kitu kuonesha kuwa sasa hivi bwana yeye ni msanii huru ambaye anaanzisha maisha yake mapya. Kafuta posti zote. Kasoro CHEED yeye hajafuta posti zake zote, lakini tu amefuta ile KONDEGANG na nini na kuweka akaunti yake kuwa private, maana yake apate na followers kidogo, kwa sababu watu wataanza kumfollow kuona anafanya nini. Kwa sababu kwamba hivi, kwani ukitoka sehemu ukiacha tu zile kumbukumbu au picha kuna ubaya gani? Sasa watafuta vingapi? Vichwa maboksi kabisa hao. So watu pia wanaona kama wamezingua kufuta zile picha, kwa sababu kwamba da nawaonea huruma sana, ila KILLY anajua mziki kwa kweli, kwa sababu kwamba hata mimi namkubali toka kitambo sana KILLY. Au mwingine akaja akasema kwamba wangekuwa wasanii wa maana King asingewaacha waondoke kirahisi rahisi vile. Kifupi Konde alidandia mtumbwi wa Kibwengo. Akaja akasema kwamba na ukamshinda kuuendesha. So watu wanaamini kuwa labda si wasanii ambao wanaingiza faida kwenye record label.
Ndio maana hata Alikiba aliweza kuachia kirahisi, kwa sababu kwamba KONDEGANG hawana hela ya kuwapigia promo wasanii. Sasa watakuwaje wakubwa? Mwisho wa siku atabaki mwenyewe na KAJALA Masanja. Kwa sababu kwamba yani bora wajikalia zao kimya, wasubiri Zari, lakini wakisema warudi kwa Alikiba watakuwa wamejiroga wenyewe. Yule baba anadharau nyie, atawaonesha, atawanyosha, hawatasikika tena. Unaona bwana. So wakirudi of course kwa Alikiba, jamaa anaweza akafanya okay, kwa hiyo mmerudi huku baada ya kufukuzwa kule, sawa, wacheni sasa ni wanyoshe. Hapa mwingine akati akasema yani bora wajikalie zao kimya tu, okay, kwa sababu kwamba hamna wasanii hapo. Yakaja akasema hawa watoto watafuta mpaka majina yao, kufanikiwa kwao warudi kumwomba msamaha tu kaka wao Alikiba basi. Kwa sababu kwamba mbona mimi nilikuwa siwajui hawa jamaa, wameimba nyimbo gani kwani? Kwa sababu kwamba utakuwa hauijui Bongo Flava wewe, yani hadi Masozi ilivyokuwa hit huijui, nyimbo zote za Kings Music hujawahi kuziona wala kuzifuatilia, wala hauijui For You alioimba na Marioo. Kweli wewe ni mgeni wa Bongo Flava. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Mwingine akaja akasema kwamba namtaka huyo Singida Boy. Anasema kwamba ni msanii kwenye bendi yangu, mwambieni aje, nipo Kiomboi Singida. Eti baada ameandika Singa Boy, anasema eti Singida Boy. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, huyu anasemaje huyo? Waendelee kwamba hawaendelei kupesa kimziki, hawaendelei kupesa kimziki, waendelee. Jamani, sijui ana maana gani. Kwa nadhania comment nzuri, lakini kumbe wapi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.